Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing, iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Pedi ni ushindi wa kila mwanamke.
Na UNFPA.
Wanawake, wanawake, wanawake live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake live ni kwa kila mwanamke.
Karibu sana ndani ya Wanawake Live hapa East Africa TV. Kwa jina naitwa Joyce Kiria, ukipenda niite Superwoman. Ajenda yetu kubwa ni maendeleo ya wanawake pamoja na wasichana. Leo tutaangalia katika swala la maendeleo ya mwanamke na mtu yoyote, swala la afya ni muhimu sana. Kwa hiyo leo tutaangalia lile swala la ulaji sahihi, ulaji bora ili uweze kuwa na afya bora. Kwa muda mrefu tumeona wadau wengi wakiwa wanatamani sana kujua wale vyakula gani ili waweze kupunguza uzito. Wafanye nini wapunguze uzito. Mimi nimeanza safari hiyo kwa muda kidogo, muda mrefu, na ndio maana nimefika hapa unaponiona kutoka kwenye kilo 105 huko, lakini sasa hivi nimefika mahali pazuri. Niko kwenye kilo 60 na kwa hiyo siko vibaya, niko vizuri. Hasa ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia, unakula nini ili uweze kuwa na afya bora, lakini pia usiwe na uzito uliopitiliza. Hicho ndicho ambacho mwisho wa siku tunataka kuona ukikipata kwenye kipindi chetu cha leo. Sasa tulialikwa katika hafla iliyofanyika mkoa wa Kilimanjaro. Mmoja kati ya Superwoman aliona kwamba kuna umuhimu wa jamii sasa kuanza kujifunza masuala ya ulaji bora, na wakaona ni vyema watushirikishe. Katika kutushirikisha na sisi tulifika. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yalifanyika pale. Mimi naomba nikualike kwenye hafla hiyo ili sasa uanze kupata uelewa wa masuala ya ulaji kutoka katika hiyo hafla, lakini pia tutaendeleza zaidi na zaidi. Kwa hiyo usitoke hapo ulipo, kwa sababu leo lazima ujue kuanzia sasa na kuendelea unafanyaje ili uweze kuwa na afya bora. Karibu kwenye kipindi.
Wanawake Live.
Mimi nimeshasema kuhusu HC Pad, sijaiga product ya mtu, sijaiga bidhaa ya mtu. Nimekwenda nikimuomba Mungu akanifungulia mpaka nikaweza kutengeneza bidhaa hii kushirikiana na watu ambao tunafanya naye kwenye kiwanda. Bidhaa zetu ni HC na utakuta address yetu hapa, proper address. Mpaka namba yangu ya simu ambayo wanatoa kwenye kipindi iko hapa. Sisi tuna bidhaa mbili tu za pads. Tunayo HC na tunayo Cherish. Na hatujatoa bidhaa zingine zaidi ya hii HC, na ya kwetu ina jeni hapa. Kwa hiyo uangalie sana. Alafu ya kwetu kwanza ina international standard ISO. Hata ukienda dukani ukakosa hii HC, nunua Cherish, bado ubora ni ule ule. Utakachopungukiwa tu pale ni ule ubaridi. Lakini ubora haivujishi, haikuachi na harufu mbaya, ni ubora mmoja. Kwa hiyo naomba kama uko unayegushigushi vitu vya watu aache, kwa sababu itamgharimu.
Valentina Mwandi ni superwoman wetu kutoka mkoa wa Kilimanjaro ambaye kwa hivi sasa ana initiative nzuri sana ya kupromoti masuala ya organic food. Ameanzisha mgahawa ambao vyakula vyote anavyouza pale ni vilivyolimwa kwa kutumia organic. Organic maana yake ni vitu ambavyo havikutumia mbolea ya viwandani. Kwa hivyo Valentina akaona ni vyema katika kutoa hiyo elimu ya ulaji sahihi, ulaji unaozingatia afya, aweze kuandaa hafla fupi ambayo alialika wadau mbalimbali ili aweze kupeleka hiyo elimu zaidi. Kwa hivyo na hapa tunakwenda kumsikia Akitoa hotuba yake katika hafla hii akielezea lengo hasa la kuanzisha AIKAMA Organic Food, lakini pia na lengo la kukutanisha wadau kupitia hafla hii aliyoipa jina la Jioni ya Afya.
Nimeona ni vyema kuanzisha mgahawa wenye kulenga huduma bora ya vyakula vya asili pamoja na kuzingatia afya ya mlaji. Naomba jamii ielewe kwamba bila afya bora hakuna taifa bora. Naomba mgeni wetu rasmi asaidie kulisema hili katika mkoa wetu wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla, kwa kushirikisha wataalamu wa afya katika nyanja zote ili wananchi wapewe elimu bora na sahihi ya umuhimu wa kutumia vyakula vyetu vya asili ili kuondokana na magonjwa mbalimbali yatokanayo na ulaji usio sahihi. Tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Unapokula vyakula vya lishe iliyo sahihi na bora, ina maana magonjwa hayakunyemelei. Na hii ni kweli, nimeshasikia sana kutoka kwa profesa. Naomba serikali iwe na programu endelevu ya kuelimisha jamii kuhusu lishe na chakula bora katika ngazi mbalimbali, kwa kuanzia familia na kadhalika.
Jamani, tumemuona superwoman wetu Valentina Mwandri kutoka mkoa wa Kilimanjaro ambaye ndio mkurugenzi wa AIKAMA Organic Food. Huyu ndiye hasa mbeba maono, anatamani Watanzania wale vyakula vya afya, wale vyakula ambavyo vimelimwa kwa organic bila kutumia madawa ya viwandani, ambayo kama usipokuwa makini unaweza ukala vitu ambavyo kwa kweli ni hatarishi kwa afya na tukaishia kupata magonjwa mbalimbali. Sasa tukiendelea na hafla hii ambayo nasi tulikuwa ni wadau tumealikwa, tunaye profesa ambaye alizungumzia. Naomba hapa upasikilize kwa makini sana, kwa makini sana. Najua watu wengi hatujui kuhusiana na masuala ya ulaji, kwamba unatakiwa kula vipi kadiri umri wako unavyozidi kwenda. Namkaribisha profesa ambaye alikuwa amealikwa kwa ajili ya kutuambia zaidi kuhusiana na masuala ya nutrition au ulaji sahihi.
Unapokuwa kwenye miaka 30 mpaka 40 ni wakati wa kula kwa uangalifu sana, kwa sababu kwanza unaongezeka kwenye mwili, unakuwa na hamu ya kila chakula, lakini pia viungo Mungu alivyotuwekea, ini, figo na kadhalika, vina uwezo mkubwa wa kuanza kuchambua. Unapokaribia miaka 40 na kuendelea, lazima sasa uanze kuwa mwangalifu sana vya vyakula. Pamoja na kwamba una hamu, lakini uwezo sasa wa figo, wa ini, wa kongosho kuanza kuchuja kwa wingi zaidi ya uwezo wao unapungua. Magonjwa tunayoyaona sasa katika kipindi hicho mpaka miaka 60 ni magonjwa ambayo mtu alikula bila mpangilio. Baada ya hapo sasa, unapoingia miaka 55, 60 na kadhalika, vyakula vile vile ambavyo unakula, kwanza huna uwezo sasa ya kuvichambua, kumeng'enya, lakini pia huna uwezo wa kuhimili zile sukari na kadhalika. Na ndio maana unatakiwa sasa uongeze minerals, vitamins na kuwa mwangalifu sana wa vyakula vile ambavyo vimepikwa. Ndio maana katika umri wa miaka 60 na kadhalika utasikia maumivu ya miguu, utasikia misuli na kadhalika. Ni kwamba kiwango kile cha minerals zinazidi. Tutoke kwenye vile vyakula vya kukaanga kaanga, mafuta na kadhalika. Vile vyakula vinatumiza.
Shukrani za dhati kabisa kwa elimu ambayo ameitoa Profesa Shao, kwa sababu aliitoa kwenye hafla, lakini kupitia Wanawake Live na sisi tuliahidi ya kwamba hii elimu tutaipeleka mbali zaidi, tukiamini kwamba platform hii tulionayo ni kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Basi ilikuwa ni wakati pia wa kumwalika mkuu wa mkoa ambaye ndio alikuwa mgeni mheshimiwa Mama Anna Mghwira, naye kwa ufupi, hakuwa na maneno mengi. Kwa ufupi alisisitiza kwamba Hilo jambo lifanyike mara kwa mara. AIKAMA Organic Food, mwe mnaandaa hilo jambo hata mara moja kwa mwezi. Na akaomba na kamziki kawekwe, watu wasikae sana kwenye maviti, hapana. Wekeni kidogo vitu ambavyo vitafanya watu wana Kwa kweli nilipenda sana ushauri wake. Lakini vile vile alizungumza kwa ufupi sana. Kwa hiyo baada ya kuzungumza, kwa kuwa ilikuwa ni kidogo sana, na sisi ikabidi tumdake kabla hajaondoka ili tuweze kujua zaidi yeye ameipokeaje hiyo programu ambayo ilikuwa imeongozwa na AIKAMA au imefanywa na AIKAMA Organic Food. Karibu.
Sera ya kilimo, sera ya biashara ya mazao ya kilimo ni kitu ambacho tunakihitaji wote. Watu wanalima kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya kula tu, lakini tulime kwa namna gani, masoko yake yako wapi, mitaji iko wapi na kadhalika. Nadhani hicho ndio kina mama tunahitaji, sio? Profesa ametueleza jinsi ambavyo ukomo wa mifupa kukua, kwa mfano unahitaji kula chakula cha aina fulani ili mifupa yako iendelee kuwa imara, na hapa vinaonyeshwa kuna aina ya hii ndizi, kuna aina ya hizi mboga mboga, kuna aina ya unga uliosindikwa unaofaa kwa uji na supu na aina mbalimbali ya vyakula. Nawapongeza sana waandaji, wamebuni kitu kizuri. Wao wanadhani walitaka iwe usiku mmoja tu wa hiki chakula cha kienyeji, wafundishe watu, watoe elimu. Ni watu wanajali watu. Na hiki kitu kizuri sasa kifanyike angalau mara moja kila mwezi. Siku nyingine pia kuwe na mziki kidogo.
Wewe unapendelea mziki gani?
Wote tu, mradi mziki unapiga.
Watu tucheze.
Watu wacheze, wafurahi.
Bado tuko pamoja ndani ya Wanawake Live hapa East Africa TV na mimi the Superwoman Joyce Kiria. Na leo tunaangalia swala zima la afya zetu tukiwa tunaongozwa na AIKAMA Organic Food kutoka Kilimanjaro, Tanzania, na jambo ambalo walilifanya la kupromoti ulaji sahihi, wakaita jioni ya afya, na watu wakaelezwa ni namna gani wanaweza kuzingatia afya zao kwa kula vitu sahihi ambavyo ni organic. Na nimesema organic kwa wewe ambaye ufahamu, maanake hata mimi nimefahamu juzi juzi tu kwamba ni vile vitu ambavyo vinalimwa pasipo kutumia mbolea za viwandani. Unatumia mbolea za asili, mbolea hizi za wanyama na kadhalika. Sasa baada ya kuweza kupata hiyo elimu, swali linakuja, ukihitaji kupata hizo bidhaa za organic, unataka kutumia nyanya za organic, unataka kutumia karoti za organic au kunywa juisi ya vitu ambavyo havijalimwa kwa mbolea za viwandani, ni unapata wapi? Wakati unajiuliza hilo swali, sisi pia ilibidi tumtafute kwa ajili ya kujua zaidi yeye anatoa wapi, kwa sababu hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa ya upatikanaji wa bidhaa za organic. Wengi wanalima kwa kutumia haya mambolea ambayo ni ya viwandani kwa ajili ya kuweza kumaximize, kupata faida kubwa, bila kuangalia hiyo faida kubwa madhara yake mwilini ni kitu gani. Kwa hiyo twende tukamsikie Superwoman kutoka Kilimanjaro akitueleza kwa upande wake anapata wapi hizi bidhaa products za organic.
Kama mnavyoona hapa kote kulikuwa na mazao yamevunwa. Kwa hiyo ina maana kwamba sina aina mbalimbali, inabidi nikapate katika sosi nyingine pale Moshi mjini, ambapo ni kwa masista wa Kilema, wana nyumba yao pale, ndio wanaleta mboga zao kila Jumatano, pale ndio ninapopata. Zamani nilikuwa natumia kwa matumizi ya nyumbani tu, lakini sasa hivi nafurahi kwamba naweza kutumia hata kwenye restaurant yangu ya AIKAMA. Jamii kwa ujumla, watu wa Moshi na jamii kwa ujumla. Mimi nafikiri watu wajipende, watu wajali afya zao. Ukijali afya yako utakumbuka kula vitu sahihi au kuwa na lishe sahihi.
Wanawake Live.
Mimi nimeshasema kuhusu HC Pad, sijaiga product ya mtu, sijaiga bidhaa ya mtu. Nimekwenda nikimuomba Mungu akanifungulia mpaka nikaweza kutengeneza bidhaa hii kushirikiana na watu ambao tunafanya naye kwenye kiwanda. Bidhaa zetu ni HC na utakuta address yetu hapa, proper address. Mpaka namba yangu ya simu ambayo wanatoa kwenye kipindi iko hapa. Sisi tuna bidhaa mbili tu za pads. Tunayo HC na tunayo Cherisho. Na hatujatoa bidhaa zingine zaidi ya hii HC, na ya kwetu ina jeni hapa. Kwa hiyo uangalie sana. Alafu ya kwetu kwanza ina international standard ISO. Hata ukienda dukani ukakosa hii HC, nunua Cherisho, bado ubora ni ule ule. Utakachopungukiwa tu pale ni ule ubaridi. Lakini ubora haivujishi, haikuachi na harufu mbaya, ni ubora mmoja. Kwa hiyo naomba kama huko unayegushigushi vitu vya watu aache, kwa sababu itamgharimu.
Moja ya eneo ambalo tutaliangalia kwa ukaribu sana ni swala la ulaji bora. Na imani umeweza kupata idea, umepata kujifunza kitu, lakini kwenye vipindi vijavyo utajifunza zaidi. Kabla tujamaliza kipindi chetu, tunapenda tuendelee kukuletea makala mfululizo ambazo zinahusiana na safari yetu ya mkoani Katavi ambayo tumeifanya hivi karibuni, inayohusiana na swala zima la kuwafanya watoto wetu wa kike waweze kufikia ndoto zao. Mkoa wa Katavi unatajwa kuwa mkoa wa kwanza unaoongoza kwenye tatizo la mimba za utotoni. Wanawake Live tukishirikiana na Haki za Wanawake pamoja na UNFPA na serikali ya mkoa wa Katavi tuliweza kufanya maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo kauli mbiu ilikuwa ni kwa pamoja tunaweza kutokomeza mimba za utotoni. Katavi tukatae kuwa namba 1, itapendeza zaidi, ambapo tulikutana na makundi mbalimbali, na leo tunakuletea kundi muhimu kabisa ambalo lilikuwa ni la wazazi, walezi, viongozi wa mila, viongozi wa dini, waganga wa kienyeji, vijana, wote wakijadili kwa pamoja ni namna gani tunaweza tukaondoa tatizo hili la mimba za utotoni katika mkoa wa Katavi. Kwa hiyo nakuletea kwa undani kabisa uweze kusikia kile kilichojadiliwa, lakini hizi ni harakati za kuhakikisha tunaondoa tatizo la mimba za utotoni si tu katika mkoa wa Katavi lakini Tanzania nzima. Karibu.
Mimba za utotoni zipo kwa sababu wanaanza tendo la ngono wakingali watoto. Hilo ni jibu lake kwa kifupi. Sasa kwa kuendeleza basi, hapa duniani kuna sheria na haki. Duniani kuna sheria na haki. Sasa tukija kwenye haki, mtoto wa kike kabla hajavunja ungo habebi mimba. Sasa katika kule kuvunja ungo inategemea, kuna wengine wanavunja ungo na miaka 11, kuna wengine wanavunja ungo na miaka 15. Uongo? Tunalielewa hilo? Aha, sasa anapokuwa amevunja ungo ndio anapobebea mimba mtoto wa kike. Ila sheria inamuita kwamba miaka 18 bado ni mtoto. Ila haki inamlinda abebe mimba kwa sababu kishavunja ungo. Sasa hapo tunataka tulitatue hili, tunatatua kisheria au kihaki? Kama ni kihaki, ni haki yake mtoto wa kike kishavunja ungo abebe mimba. Sana yajua yale mambo. Tufanyeje? Ndio tukae tujadiliane hapa. Tusipeleke, tusichanganye haki na sheria, tutajichanganya. Lazima tujue sheria inasema nini na haki inasema nini.
Kwa sababu mtoto ni wetu, tumemzaa sisi wenyewe, tunaye pale nyumbani. Sasa ili kudhibiti, inatakiwa tuanze kuwaweka watoto chini, tutafute muda kama wazee, tunamweka mtoto chini, tunampa mikakati na elimu ya madhara ya mimba za utotoni. Kwa sababu hili tendo kama alivyoongea mzee mwenzetu hapa, kweli haya matendo yanafanyika kwa watoto, akishafanya kweli anapata kufuatana na uvunjaji wa ungo. Lakini sisi kuwadhibiti, inatakiwa tuwape elimu hao watoto wajue madhara ya mimba za utotoni.
Lakini mara inapotokea kwamba tumepigwa chenga, serikali nayo itusaidie. Mara nyingi tunasikia shule fulani watoto kadhaa wamepata mimba. Ina maana waliowapa mimba hawajulikani? Na kama wanajulikana wamechukuliwa hatua gani? Hatujawahi kusikia hata siku moja kwamba mwanafunzi alipewa mimba na mtoto wa fulani, mtoto wa fulani kapata adhabu hii. Ina maana kesi huwa zinaishia wapi?
Sisi ndio tunaoishi nyumbani, sisi ndio tunaoishi Kakese, na sisi ndio kina mama wa Kakese, si ndio jamani? Kwa hiyo sasa tunahitaji kusikia kutoka kwenu, kwa sababu mazingira mnayajua nyie, sababu zinazopelekea hayo mnazifahamu. Kwa hiyo tunahitaji mawazo yenu kwamba nini kifanyike. Hii ndiyo nafasi ya kuweza kuelezea kwamba ni namna gani ambavyo, ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya mambo ya namna hiyo yaweze kukoma. Kwa hiyo tunahitaji sauti zenu wote. Yaani tunatamani kila mtu, kila mmoja wetu hapa aweze kuongea juu ya hili, tupaze sauti zetu. Kakese yote ielewe kwamba hiki kitu sio kizuri.
Nimesimama hapa kwa kundi la wanawake. Sababu za mimba za utotoni. Sisi kama wanawake wa kijiji cha Mbugani tumeona wazazi wa kike hawana maamuzi kwa watoto wao. Nikisema hawana maamuzi kwa watoto wao, ina maana kuna mfumo dume ambao wanawake wanakuwa chini ya wanaume. Yaani wanakosa kuwa na maamuzi au wanakosa kuwa na sauti. Baba anapokuwa ameamua swala, basi linapita hivyo hivyo. Jambo la pili, tumeona wazazi hawana elimu na ukosefu wa elimu kwa wazazi. Wazazi wanakubali kuozesha watoto Kwa kupokea mahali watoto wakiwa bado na umri mdogo chini ya miaka 18 kuolewa. Yaani mzazi wa kike anapokataa mtoto wake asiolewe akiwa na umri mdogo, mzazi wa kiume anachukua fimbo anaanza kumpiga yule mama. Hilo linatokea na linafanyika katika kijiji hiki, kwamba mwanamke anakosa sauti na anakosa uwezo wa kusema chochote, anabaki anatii. Jambo jingine ambalo tumeligundua sisi kama wanawake ni umaskini. Umaskini huu tumeugunduaje? Mama anapobaki mjane anakuwa hana elimu. Tunarudi pale mwanzo, elimu kwa wanawake. Anakuwa hana elimu, anamwona yule mtoto wa kike ndio kitega uchumi cha kumuingizia kipato kwenye familia. Sasa hususan wewe mama wa kike unamtuma mtoto akatafute hela ya mboga, anaitafuta wapi na ataipata wapi? Hiyo nayo imechangia mimba za nini? Za utotoni.
Kwa hiyo mtu akinipea mimba mtoto wangu naona anarudisha nyuma mimi, sababu niko katika hali ya kuhangaika. Kwa hiyo watu wakipatikana inatakiwa watupwe ndani moja kwa moja. Mimi ndo hayo.
Mimi nafikiri hapo tutakomesha mimba za utotoni, kwa sababu hapa tuko wachache, sawa, tutaenda kwa mabalozi huko nje, lakini haitatosha zaidi. Inabidi serikali itumie vitongoji kuitisha mikutano yoyote ya kuelekezwa na serikali. Nafikiri tutakomesha mimba za utotoni.
Kwa hiyo mimi ninawakilisha kundi la viongozi wa dini baada ya kuchakata na mchakato huu kwamba kwa nini mimba za utoto zinatokea. Zinatokea kwa sababu wazazi kuwa na tamaa za mali. Hili limewapelekea kwamba tayari watoto wetu waweze kupata mimba, kwa sababu tayari mzazi anafikia kuwa na tamaa kabla ya kufikia mtoto kuwa na umri wake. Hiyo ni sababu moja muhimu sana.
Mimi ni kiongozi wa kikundi cha waganga wa jadi. Sababu za mimba za utotoni. Sababu za mimba za utotoni, kwanza moja ni tamaa, tamaa ya wazazi.
Mimi nimesimama hapa nawakilisha serikali ya kijiji cha Mbugani, wenye viti wote pamoja na wajumbe wa serikali. Nafikiri tunakuja nini cha kufanya? Sheria kali ndogo ndogo ziundwe za serikali za vijiji na kata kiujumla. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba sheria zile ziundwe kupitia kata na vijiji kwa ujumla. Kwa hiyo zile sheria sasa zitasimamia kwa yale makundi ya watoto wa kike ambao inapelekea kupata mimba za utotoni.
Kwa hiyo wote kwa pamoja tusaidiane kutokomeza mimba za utotoni. Tuwe juu kwa sifa ya kuonekana kwamba siku moja Kakese mimba za utotoni hazipo.
Wanawake Live.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing, iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Ped ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.
Kama kuna masuala mengine ambayo ungependa kufahamu zaidi, unaweza ukatuandikia ujumbe kwa kutumia namba yetu ambayo unaiona, lakini vile vile unaweza ukatutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa Wanawake Live, tuna akaunti ya Wanawake Live TZ ambayo iko Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kuna page zetu za Wanawake Live TZ. Lakini vile vile unaweza ukaenda YouTube channel yetu ambayo ni Wanawake Live TV, Ukaangalia vipindi vyetu vya zamani na hiki pia ukaweza kukirudia na ukaacha komenti zako au maoni yako pale. Lakini ukitaka kufuatilia Superwoman basi unaenda kwenye akaunti yangu ya Instagram Joyce Kiria Superwoman kwa ajili ya kuweza kuzungumza zaidi masuala ambayo labda yanahusiana na moja kwa moja na Joyce Kiria na harakati zangu na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo niwashukuru sana sana watu wote ambao kwa namna moja au nyingine mmetusapoti. Tunapozungumzia mkoa wa Kilimanjaro, kwa kweli niseme kwanza kabisa tunashukuru Kizi Hoteli. Ni wadau wakubwa. Kila tunapoenda Kilimanjaro wamekuwa wako pamoja na sisi. Kizi Hoteli, asanteni sana. Hakika ni hoteli nzuri ambayo ina facility zote nzuri, classy, na pale of course wazungu ni wengi. Lakini Waswahili jamani, msiogope, Kizi Hoteli ni pazuri na pako affordable kabisa. Lakini vile vile nishukuru sana sana Kili Home. Kili Home ni sehemu ambayo ukitaka ukumbi mzuri class matata, nenda Kili Home. Na vile vile weekend unataka watoto wako wapumzike, wacheze michezo vizuri, nenda Kili Home. Kwa hiyo Kili Home tunawashukuruni sana kwa kutupa support ya nguvu. Shukrani sana kwenu. Mama AIKAMA, hongera sana kwa kazi nzuri uliyoifanya. Big up. Mimi binafsi nawashukuru Rose Brazilian kwa kuniwezesha katika masuala ya nywele, na bado leo nimevalishwa na Dida Vitengewea kutoka kanda ya Ziwa Mwanza. Asanteni sana. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Tukutane wiki ijayo, mambo yatazidi kuwa ni moto. Tunamaliza mwaka, tunajipanga kwa next year, lakini kuna vitu vya msingi nataka kusema na wewe. Usikose kipindi kijacho.
Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
Na UNFPA.